Engagement. Basi naomba Bato mvike yule dada sasa, kabisa rafiki yako mvike. Hii ni pete ya uchumba kwenye kidole kile kile, alafu itafuata juu yake ya ndoa baadaye. Neema, sasa onyesha kanisa kwamba tayari umepokea alama ya uchumba. Zunguka kote, piga kelele, mshangilie Neema. Sana. Sana. Ehe. Kingine? Oh, kuna saa pia. Haya. Na kuruhusu mvalishe. Kwa hiyo hiyo ni pambo au atunze muda. Atunze muda. Na wewe utatunza pia. Safi kabisa. Anamaanisha uko mbele kutunza muda wa ibada, tunza muda wa kula, sio mnakula saa 5 usiku. Nasikia bundi zinalia huu huu, alafu ndio mnakula. Ujue mmechelewa. Kwa hiyo tunza muda. Mwanaume anataka muda. Sio yeye anafika nyumbani wewe ndio unafuata. Hakuna utaratibu kama huo. Anatangulia kama mwanamke, alafu anayefuata ni mwanaume. Mnasikia nyinyi wanawake? Kama unamkuta mume wako nyumbani una shida, njoo kwa baba mchungaji akuwekee mkono, usijifiche na wokovu huo. Wewe mume wako ukute nyumbani. Sio kwamba wewe ndio unafuata. Ehe, nyingine. Oh, hii ni ya baba mchungaji. Asante sana. Asante sana. Na kingine hata hichi mpe hiki. Ehe, vyote. Mpendo, unaweza mambo hayo au wapi? Ehe. Saidieni Mwamkimba. Atabomoa muujiza.
Mama.
Hebu zungusha kwanza hivi. Imeandikwa pale juu, she said yes. Amesema ndio. Kwanza. Yaani mimi naangaliaga vituko hivi mnavyofanya hapa mnapokuwa mnapendana mwanzoni. Kama majumbani vinaendelea kweli. Ameandika she said yes. Yaani Mwalukimba ni msomi ghafla. Mapenzi yani anataka kusema ulienda shuleni utajifunza. No, no, yes, yes. She said yes. Yaani anaona kuandika Kiswahili ni kama vile atachelewa. Haya mambo anasema love, upendo. Maana yake kama mambo yanaendelea majumbani mwenu, Mungu awabariki. Lakini mkioana hata kusema naomba vocha. Au unacheza na hela nini? Hivi hivi, hivi hivi. Hivi hivi mpe. Mpe. Asante sana. Huu mfuko hapana, huu mfuko unaharibu show. Hii keki unasikia? Tunakata hapa hapa mnapotawanyika. Tunakata hapa.
Hapa wanakula mabinti wote wakubwa wa CGM. Na iombea wote inabidi waanze kuolewa kwa upako wako. Hii tunaikata hapa hapa na mnalishana hii. Alafu Bwana ataanza kutenda kupitia wewe. Wanazaliwa watu ta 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 ta. Kwa hiyo hii tunaikata hapa hapa. CGM tupo. Lakini sio wanaume, mabinti. Asante sana. Kuna chochote? Oh. Umewahi kuvaa tai? Ndio wanakuanzishia hivi. Sasa na wewe piga magoti na upokee kwa unyenyekevu, piga magoti kwa mwenzako yote magoti na wewe angalau. Umewahi kumiliki wallet? Ndio anaanza hapa. Wallet. Na wallet yote lazima weke dola. Kuonekana mambo ya pesa. Mpe humu unaweka pesa na document zingine, kadi ya ATM ya benki. Ndio mambo kama hayo. Unapotembea hata mimi na wallet hapa. Uwezo utabisha anza zamani. Kwa hiyo unapoonekana hivi unajisikia vizuri. Ehe. Maisha yanaenda hivyo. Kuna kingine? Oh, na wewe sana, tutunze muda. Mvalishe na kuruhusu. Asante sana. Mpe akusikie. Au kuna kingine? Asante sana. Kuna chochote upande wote? Asante. Haya, mpe rafiki yako akuwekee zawadi hiyo. Mshikane mikono, niwaombee neema ya Bwana. Asante sana. Wazee wa kanisa nje. Wazee wa kanisa. Asante. Usibuke hivi. Pishe kidogo kijana wangu. Sogea kidogo, apishe. Sogea kidogo, asante. Wengine mwe kule, wengine mwe mzungu, yani mzungu. Hapo mzungu. Omba na vijana hawa. Baba Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu, Mfalme Mungu wa ajabu, Mungu wa matendo makuu, na kushukuru kwa ajili ya ibada hii ya chumba na kubariki kwa ajili ya Burton na Neema. Mungu wetu, asante kwa ajili ya hatua ambayo wamefikia. Waweka mikononi mwako, ziko hatua mbele yao, wape kusonga mbele na wape kufikia pale ambapo Mungu anahitaji kufika katika jina la Yesu. Wape wepesi katika maandalizi ambayo yanahusika na harusi na ndoa. Wakati wa Mungu wamekuwa na tangazo hili mbele ya kanisa, wape kukubalika mbele ya wenzao, na waombea katika jina la Yesu Bwana Mwokozi. Amen. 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 Asante sana. Simama. Mungu atubariki sana. Mimi nimekwisha sasa kufika mahali hapa, natambulisha uchumba huu wa Burton na Neema katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hao ni wachumba. Amen. Muhusika wa mambo yanayofuata nimwachie nafasi sasa akamilishe. Lakini ukimaliza Neema, keki. CGM tunakuja hapa. Ni neno la Bwana. Neno la Bwana linamfundisha lianguke. Usiondoke. CGM ambao hawajaolewa, usiondoke.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisikie makofi na vigelegele tena vingine. Amen. Barikiwe sana. Sasa.
Amen. Asante. Basi naomba niwape utaratibu namna ya kutoa zawadi wakati huo watu wa mashada tukijiandaa. Tutakuwa tunapita hapa, tunaingia, tunawapa mikono, alafu tunatoka tena. Amen. Basi tutakuwa tunaingilia hapa, tunawapa mikono, alafu tunapita pale, tunatoka. Nafikiri nitakuwa nimeeleweka vizuri. Kwa hiyo naomba basi wale wa mataji karibuni ili muweze kuwavisha. Wakati huo wazee wa kanisa na watendakazi na mashemasi tukijiandaa.